Salamu guys, a major incident involving police brutality at a pool hall in Nandi Hills town sparked national outrage. One fateful night, approximately 10 armed police officers alleged from the Rapid Deployment Unit stormed an entertainment joint in Nandi Hills town at some minutes before midnight. A CCTV footage showed officers order several youths to lie on the floor before violently assaulting them with rifles, batons, and pool sticks. Victims were reportedly beaten for simply playing pool late at night. Officers were captured ordering the youths to bite their national ID cards while they were being battered. Approximately 15 youths suffered injuries and sought medical treatment, with some obtaining P3 forms to pursue legal action. The Independent Policing Oversight Authority, IPOA, launched an official investigation into the unnecessary and unwarranted force captured in the footage. The Inspector General of Police, Douglas Kanja, ordered the Internal Affairs Unit to investigate the incident. Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen condemned the act, stating that the officers involved will be arrested, charged, and dismissed from the service. Leaders including Nandi Senator Samson Cherargei and Embakasi East Member of Parliament Babu Owino called for the immediate interdiction and prosecution of the officers. Only time will tell if the IPOA, Inspector General and the Cabinet Secretary for Interior, if they really want accountability, or it is just another two PR stunt. And here's what Kenyans has to say about this police brutality towards these young Kenyans who are just enjoying their time.
So guys, kuna kitu niliona mahali yenye ilikuwa inasema ati uzuri Ruto si tribal, tunasuffer sisi wote. And it is true. It is honestly true, because tell me why I'm waking up to a trending video of young men in Nandi Hills playing pool, and then police officers walk in, wanawalalisha kwa sakafu na wanawapiga, wanawachapa, wanawapiga yani kama watoi, wanawatandika tu like out of nowhere, unprovoked, like tu out of no, out of ni nyinyi mmewapata, in fact wanawapiga. We had a hashtag trending last year, last year but one, #EndPoliceBrutality, and now we have to go back to that. And every time these things happen, I hear people saying ati, oh, probably it's a distraction sijui from the amount of money that we have lost, sijui where. Guys, nothing is a distraction. We have to concentrate on everything at once. That's why we always say stay woke. By staying woke, we mean know everything that is happening, everything. The amount of money we've lost, the people that are being police brutalized, the people that are being abducted, know it all. End police brutality. And one time. Na ninawapenda sana.
Ni kama hii safari ya Singapore wa Kenya tutafika kama matako yetu yote imeisha. Mmeona hiyo video hawa vijana wakichapwa na wale polisi walikuwa patrol kule Nandi. Wanandi wako kwa serikali, si ndio? Yes. Vijana wanacheza tu pool. Pool si kitu mbaya, it is legal kucheza pool. Hata ukiendaga ukitembea tembea huku unaonanga pool table, pool table. Ni game tu ya watu kupass nayo time. Hata most of policemen, by the way, polisi wengi wanapendaga kucheza pool. They love it. Lakini hawa mafande wakiwa patrol wakapata vijana pale wanacheza pool. Hawakuwa wanapiga mtu, hawakuwa wanaibia mtu, they are just enjoying their pool. Wakaona walaze chini kama watoto wadogo, waanze kuwatandika na zile viboko za kucheza pool, zile nini hizo pool stick. Hii Singapore tutafika kama matako yote imeisha. Kama sasa hii safari ya Singapore ni ya kuchapwa chapwa kama watoto hivi. Police tafadhali, wacheni kuchokora mayouth wa Kenya. Wacheni kuchokora mayouth wa Kenya. Please, tulipita hizo enzi kitambo, ati mkipatwa kwa group polisi anawapiga. Tulipita huko bana. You can do better than this.
Hello my guys, sincerely speaking, after kuona hiyo video ya Nandi, au mapolisi wakipiga hao watu walikuwa wanacheza hiyo pool, sina uhusiano wote na any police officer. Nyinyi ni wanyama, nyinyi hamna huruma. Hiyo ma stress zenu mwenye mnakuanga nazo, mnaenda kupiga patrol, mnachapa watu for no reason, mshindwe na mlaaniwe kabisa. That incident shows that police officers are Are ni kama wanyama wa pori, hawana huruma kabisa. Unawezaje piga mwenzako, unachukua rungu unampiga ya kichwa, unamkanyanga kichwa, unamkanyanga kila mahali for no genuine reason? Eti sasa wewe you are superior juu umevaa hizo mauniform za takataka. How can you just do that? Me hata I'm even shocked, hata I can't even wa na haki haki haki. Na hao vijana wamewarespect, wamelala chini. Pool ni kitu yenye imeitikiwa na serikali ya Kenya. It's a legit game. Inachezwa for leisure, watu ya kupass time, na unakuja kuwasumbua, kuwa distract watu wakipass time yao. Mshinde na mlaaniwe kabisa. You can't do that to another mtoto wa wenyewe na u expect wako wafaulu kwa maisha. Shame on you and shame on you.
Watoto wako kwa pool mnapiga kwa nini? Watoto wako kwa pool. Watoto wako kwa pool wanacheza tu pool. Watu wanacheza tu pool. Watu wanacheza tu pool. Watoto wanacheza tu pool, mnapiga kwa nini? Mnapiga kwa nini? Juzi waliua kijana anaitwa Shukri bure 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 bure. Sasa umepata watu wanacheza pool. Watu wanacheza pool usiku, mnapiga, mnapiga, mnapiga kwa nini? Siasa za Murkomen, please. Please, ongelesha makachana, ongelesha makachana, polisi wanapiga watu bure. Mnapiga watu kwa nini? Bure tu. Bure mnapiga watu kwa nini? Mnawapigia juu ya wamefanya nini? Mmepata watu wakicheza pool. Si waambie watoke waende kwa nyumba bure. Mnapiga. Why you destroying the image of police? Mbona mnashinda mnaharibu jina ya polisi ya kikosi, mnaharibu juu ya nini? So, Mr. President, Mr. President, please, this brutality of police, when will it end? Itaisha lini? Unasikia tu vibaya. Mnapiga, mnapata watu wanacheza pool. Watu wanacheza pool. Mnawapiga tu bure, mnawapigia nini? Kusema tu kweli, mnawapigia nini? Kusema tu kweli. Nandi, Nandi, sijui ni Nandi, ni Nandi, Nandi police station. Why you doing this? Why do you keep on harassing innocent? Watu wanacheza pool. Sasa umepata tu watu wanacheza pool vizuri tu, wanacheza tu pool. Unaingia na kiboko, kiboko kubwa, hata huwezi piga na ng'ombe, unapiga watu, unapigia watu juu ya nini? Unapigia watu juu ya kusema tu ukweli. Ulikosa tu kuambia waende nyumbani. Ulikosa tu kuambia makajana waende home tu peacefully. Hata mwezi wazindikisha. When will you bond with raia? When? Na nikiongelesha mnaniita Kang'ethe. Nyinyi ndo makang'ethe, kwendeni huko. Mnapiga raia juu ya bure tu. Mtu anacheza pool, hata pool si yako, hata si yake. Mtu amekuja kujibamba, amepiga hustle yake, hata labda haijajipa. Amekuja kutafuta za unga kwa pool, wewe unaingia kwa pool, unaanza kutandika makajana bure. Why you doing this to innocent, innocent Kenya? These are your bosses. These are the people that you are serving. You unaenda tu hapo kuwapiga. Unapiga juu ya nini kusema tu ukweli? Sir Murkomen, with all due respect, Sir Murkomen, kindly ongelesha makajana, ongelesha mayouth wenye wako kwa polisi, ongelesha kikosi. Watu wanashinda wakipiga watu bure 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 bure. Sasa walifanya nini kucheza pool usiku?
You know, most of the time, we, the ordinary Kenyans, are the enablers of our oppressors. We are the enablers. We are the ones who strengthen them and enable them to oppress us. Because what do you mean? Ninasoma comments za hiyo video ya Nandi Hills, napata mtu ameandika hapo chini ati masaa ya kucheza pool inafaa iwekwe, si kucheza pool mpaka saa 6 usiku. What do you mean? No, because what do you mean? Napata hapo mtu akisemaje ati I advise them to walk with their IDs. Watoto wengi wanaacha shule wanaenda kucheza hii pool. Ukiangalia hiyo video, those men are clearly showing their IDs. Mtu ako hivi ameshika ID but bado anawekwa makofi kama mtoto. What the Kenyans? Guy, it's hard. It is honestly hard to pump sense to some of you. It is hard. People are being, watu wanapigwa. Mwanaume mzima amelalishwa chini, anatandikwa.
Ametoa mpaka ID, ameshika hivi, anawekwa makofi. Alafu unapata mtu kwa comment section ati kunafaa kuwekwa masaa ya kuchezanga hii pool, si ichezangwe mpaka saa 6 usiku. One time. Drain that swamp. Kindly follow me on Instagram and Facebook. Follow my backup account. Also, purpose to register as a voter if you haven't. Na ninawapenda sana na mfollow the round table.
Ati unaniambia siku 3 ati investigations zifanywe. Investigations gani bro? Yaani nyinyi hata hamkuona CCTV na hiyo intelligence yenu yote. Hiyo hakuna ati hiyo ni plain bro. Hapo hakuna investigations zinafanywa bro. Hapo ni mwingie kotko msentensiwe kama wale ma criminals wengine bana. Tumechoka sasa ku cover up. Why you covering up? Mna cover up kitu tunaona bro. Hiyo ni assault bana. Hai. Wewe unadhani nikienda pale mtanichekesha? Hadi nyinyi sasa ni wakati wenu bana. Kwani is anyone above the law? Hakuna kitu kama hiyo, hatuwezi sikia hiyo. Hiyo nayo hapana. Hiyo tunataka kuona majamaa pale laji. Pale ndani buda. Hakuna ati mambo ya hiyo kubembelezana hapa sai. Kama sai mwizi anashikwa ameiba kuku anachomwa. Anachomwa anapoteza maisha yake. Wewe uko na nini ya kupiga mtu bana? Why you assaulting us bana? Ama inaoneshana mahali mmetuweka. Hello, tutapatana tu.
Majamaa, mimi nimeni bulanda. So kuna video fulani iko hapa kwa community inafanya nini, inakula round. Hii video inaonyesha mafedi wa area fulani yenyewe maman man wanacheza pool. Alafu wanaenda wanawashika mjamaa, wanawaona walk kitu hiko. So hii samo imeleta noma sana. Juu hii samo ilifanyika area fulani inajulikana kama nini, Nandi Hills. Na hao mafedi walikuwa wanapiga shughuli ni mafedi wa nini, wa Tinderet Police Station hiyo area. Hivyo ndio inasemekana. So hii video ilitumiwa mpaka nani, RC huko pande za wapi za Kericho. So RC akasummon wabigi wa nini wa hiyo area including county commander wa hiyo area, na wakaenda wakapiga mkutano. So venye county commander akapatiwa order na RC akuja kupiga uchunguzi hiyo area juu nini ilikuwa ina happen. Amekuja akapata ati hiyo area kulikuwa na operation. Alafu kitu fulani ni ati yeye ni county commissioner lakini hakuwa ameambiwa, yeye ni county commander lakini hakuwa ameambiwa ati kuna operation hiyo area. Sasa kombe na chacha unasikia ati mpaka bubu alikuwa kwa squad akapigwa mjamaa. Sasa tunabanja hiyo kesi inaweza enda hivyo mjamaa, na inaweza kula mtu mmoja. Juu pia county commander hawezi kubali ati noma imwangukie. Juu yeye anasema hajui kama kulikuwa operation. Ile operation sema alikuwa anajua ilikuwa I think ni 10th UDA wakipiga kura. Sasa hii noma, ili lazima itakula Fedi. Wewe ngoja. Fedi moja lazima itamkula. Bulanda.
The issue of police brutality, particularly the video that we have seen from Nandi Hills, that is depicting some police officers beating young men who are playing the game of pool, and which is dated, estimated to be 10th of this month, is barbaric, it is unacceptable, it's inhuman, it's unconstitutional, it's illegal. And I must say that that is not what we expect of our police service. The question of police brutality is an issue that we must deal with and deal with it firmly. I have professed myself in the past that I will defend police officers who find themselves being facing prosecution because of doing their work. But it's not our job to defend police officers who commit crime.
Nyinyi wote mnakumbuka incident ilikuwa pale Nandi Hills. Vijana walikuwa wanacheza pool, wakakuwa assaulted na policemen. Walikuwa hadi na uniform. Then some guys wanasema those guys were not from Nandi Hills. Walikuwa from away na hawajui ni wa kutoka wapi. Mnakumbuka Sifuna akituambia? Juu saizi nasikia mpaka all bodies wanasema tunafanya investigation. Investigation na hadi kuna CCTV footage. Lakini Sifuna alituambia kutafuta haki kwa hii serikali ni kupoteza wakati. Wewe ni kama mbuzi unatafuta haki kwa mahakama ya fisi. Ole wako. Singapore. Here we come, god damn it.